TanashaDonna ni miongoni mwa wale wasanii wachache kutokea nchini Kenya ambao wana uwezo mkubwa sana wa muziki, na nimekuwa nikisema hapa mara kadhaa kutokana na uwezo wake wa kuimba, style ya muziki wake ni ngumu sana kumlinganisha na wasanii wengine wa kike kutokea pale pale nchini Kenya na hata hapa East Africa, lakini pia talanta alionayo ni kubwa zaidi, na kitu kingine ambacho kinambeba zaidi ni uwezo wa matumizi ya lugha mbalimbali katika muziki wake. Kazi yake ya mwisho kuitoa mwanadada ilikuwa inaitwa Complicationship kabla ya akaunti yake ya YouTube kufutwa, na hadi leo bado hatujaipata hiyo akaunti yake ya YouTube. Licha kwamba alisema yeye mwenyewe akaunti yake imefutwa na YouTube wenyewe mara baada ya mtu mmoja kutaka kuihack, so analifanyia kazi swala hilo na akaunti yake itarudi kama kawaida. Kama ujuavyo, kwa hapa East Africa, YouTube ni sehemu ambayo ni rahisi sana kuwa connected na mashabiki zako, kwani ni njia rahisi ambayo mashabiki wanaweza kuzipata kazi zako kiurahisi zaidi. Bad Boy Timz ambaye alimshirikisha kwenye kazi yake ya Complicationship anatokea nchini Nigeria, na tuliona mara kadhaa amekuwa akitengeneza ushirikiano na wasanii nchini Nigeria, lakini pia kulitafuta soko kupitia muziki wake kwa nchini Nigeria. Hivi majuzi tulimwona akiwa na ukaribu na msanii kutokea nchini Nigeria Omah Lay, kila mmoja akawa na la kwake la kusema, wengine wakisema kwamba huenda kuna mahusiano ya kimapenzi yameanza, lakini wengine wakisema kwamba huenda tayari TanashaDonna ameshaingia studio na huyo msanii, na maybe hiyo video ambayo ilionekana labda walikuwa location wakishuti kazi yao. Ukiachana hilo, pia kuna kipindi ambacho Reekado Banks alitua nchini Kenya na akaonekana akiwa pamoja na TanashaDonna na producer mkubwa anaitwa Motif Didon kutokea pale pale 254, na Motif Didon mwenyewe akasema kwamba tayari wamekwisha kufanya kazi na TanashaDonna pamoja na Reekado Banks. So unaweza kuona ukaribu ambao anautengeneza TanashaDonna na wasanii wa nchini Nigeria. Sasa kwa sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram kupitia Insta story ameweka hii video ikimuonesha Krizbeatz, producer huyu mkubwa ambaye amezitoa hits za wasanii wakubwa kutokea nchini Nigeria, lakini pia kwa hapa Bongo amekwisha kufanya kazi na Harmonize na Diamond Platnumz kwa kazi ambazo amehusu kama producer, lakini kuna kazi nyingine ambazo aliziandaa na kuzimiliki yeye kama msanii afu akawashirikisha pia wasanii wengine. So kupitia hii video ambayo TanashaDonna ameishare on Insta story inamuonesha hapa Krizbeatz akiwa anasikiza kazi ambayo imeonyesha kwamba ni ya TanashaDonna mwenyewe, yani TanashaDonna amefanya kazi na mtayarishaji mkubwa kutokea nchini Nigeria. Huenda ni muda tu ambao tunaosubiri kwa sasa kuweza kuzipata kazi back to back kutoka kwa huyu mwanadada ambaye alitutangazia kwamba kuna ujio wa EP kwa mwaka wa 2021 na tunaisubiri hilo. Huyu ni miongoni mwa wale wasanii wakubwa kama ambavyo nimekuambia upande wa wasanii wa kike kutokea nchini Kenya, licha ya kwamba wanatumia muda mrefu sana kuachia kazi moja baada ya nyingine, anaweza kukaa zaidi ya miezi 4 mpaka 5 ndio akaachia kazi. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.